Ainuliwe MFALME ZUMARIDI. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Simameni. Kumbe ni maombi ya mwisho wa dunia. Hatukujua. Sisi tunafanya maombi Mungu afunue atende. Kumbe ni ya mwisho wa dunia, hapatakuwa na maombi tena mpaka Mungu anakuja naifunga dunia. Tunaenda katika ufalme. Haya maombi haya hazina. Ndio tutatembea katika karama zetu na hazina ya maombi ya sasa hivi. Na ndio maana unatakiwa wewe upokee kabisa, yaani upokee kabisa. Na kuomba uombe. Bwana MFALME ZUMARIDI. Naomba tusikize pia watumishi wa Mungu hapa wana jumbe ambazo walipewa. Jumbe tunazo nyingi mno. Geza kuzifikisha na zote nzuri. Sasa kusema tuzifikishe zote hapo, tutamaliza wiki nzima tunasoma jumbe. Ni mengi ambayo Mungu anatupa. Tunapoingia katika maombi tumetulia, Mungu anatoa kitu, anatoa kitu, anatoa kitu. Na sisi tunawaletea nini? Ni mengi mno ambayo Mungu anasema.
Diana Magereja 30 mwezi wa 5 2019, maombi ya usiku nilipopata neema ya kuingia katika ulimwengu wa roho, tulipokuwa tukiomba kwa ajili ya Mungu Baba awafunue watumishi wa Mungu akina Stephen Charles Kanumba. Sauti ilisema kwamba huu ni wakati wangu mimi, hakuna litakaloshindikana, na nyinyi endeleeni kulitakasa anga, mimi Mungu sio muongo. Ile sauti iliendelea kusema kwamba kama unataka kuamini, hebu fikiria yale yote niliyokuwa nakwambia kabla haujanijua mimi Mungu ndani ya MFALME ZUMARIDI. Leo unayaona au huyaoni? Au huyaoni? Nami nilimjibu kwamba ninayaona. Akasema kwamba kama unayaona, tegemea makubwa kuyaona mbele yako. Basi niliendelea kumhoji Mungu Baba nikisema kwamba kweli mimi ninakuamini sana, lakini ninamhurumia baba yangu MFALME ZUMARIDI anavyotukanwa na watu duniani kuhusu hili tukio la kuwatoa akina Stephen Charles Kanumba na wenzake. Nilianza kumuuliza kwamba Baba, ninakuamini sana, ninaomba uniambie kwamba itakuwa lini? Basi hapo hapo alitokea MFALME ZUMARIDI. Alitokea MFALME ZUMARIDI kwa umbo la ajabu sana, lakini kwenye kichwa chake alikuwa ni yeye MFALME ZUMARIDI. Aliniangalia alafu akacheka akasema kwamba una maswali makali sana. Hayo maswali unayoniuliza uko sahihi, lakini kila kitu anakijua baba yako MFALME ZUMARIDI. Unatakiwa umuulize yeye, ila mimi sitaki kuweka wazi, bali nitakupa fumbo. Basi aliniambia kwamba hiyo siku ameibeba baba yako MFALME ZUMARIDI. Kwanza kuna ishara ambazo huwa anaziona kwenye mwili wake. Kwa hiyo hizo ndio dalili za kuwatoa wa akina Stephen Charles Kanumba na wenzake. Na hiyo siku ikifika, ikikaribia, dalili hizo mpaka sasa yeye MFALME ZUMARIDI anazijua sana. Basi akasema kwamba unataka nikuonyeshe? Na mimi nilijibu ndio. Basi hapo hapo niliona MFALME ZUMARIDI kwa umbo lake la kawaida. Basi nilianza kushangaa sana, maana nilivyokuwa ninaona, nilikuwa ninaona na MFALME ZUMARIDI amekuwa mara mbili kwa umbile la ajabu, na ile umbo lilikuwa ni la kawaida. Hapo ndipo Mungu Baba alianza kunionyesha kwa ile umbo la kawaida, lakini MFALME ZUMARIDI alikuwa anacheka sana. Kwa hiyo ishara nitamwambia yeye mwenyewe MFALME ZUMARIDI ishara zote zitakazokuwa kwa MFALME ZUMARIDI. Basi Mungu Baba alisema kwamba kufanya tukio kubwa kiasi hicho bila ya kumjulisha mwenye mbingu kwa ishara yoyote kwenye mwili wake. Yeye niliyemkabidhi mbingu atanishangaa sana MFALME ZUMARIDI. Basi Mungu Baba wakati huo anatoa ishara hizo kwenye mwili wa MFALME ZUMARIDI, na najua angani kulikuwa na ishara ambazo zilikuwa zinatokea. Basi Mungu Baba aliniuliza kwamba unaona? Nami nilijibu kwamba nimeona Baba. Aliendelea kusema kwamba lazima nimjulishe MFALME ZUMARIDI. Alimalizia kusema kwamba endeleeni kusafisha anga, mimi niko pamoja na nyinyi, ila siri zote anazo MFALME ZUMARIDI. Unatakiwa uichunge sana hiyo siku ya ishara nilizokuonyesha. Alafu akasema kwamba tena kabla haujapona nitasema na wewe mengi sana, unatakiwa uwe makini sana. Moja kwa moja nilijikuta nimerudi katika mwili wangu, na MFALME ZUMARIDI akasema fire fire. Basi sikuona kitu chochote tena. Nami namshukuru MFALME ZUMARIDI kwa haya yote aliyoweza kunionyesha, maana sijayaona kwa fahamu zangu, bali ni kwa neema yake yeye.
Na utukufu zimrudie yeye milele yote. Amina.
Huyu hapa sio maono. Huyu hapa ni live. Aliwaona wasioonekana mmoja kwa macho yake hivi. Msikize sasa naye anachoongea.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kubwa aliyoweza kunionyesha na ukuu wake nimeweza kuona mbele ya macho yangu kabisa, bila kwa kusema wasiwasi, ni ana kwa ana kabisa hivi,
Sio maono wala sio nini. Sema sio maono.
sio kusema labda ni maono, hapana, ni macho kwa macho kabisa hivi, kwa damu na nyama. Ila namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hali aliyonionyesha, si kwa akili yangu wala kwa ufahamu wangu, ila kwa uweza wake Mungu na ukuu wake Mungu. Basi ilikuwa ni siku ya tarehe 28, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne. Mimi nilikuwa nikiumwa. Basi baada ya kuwa nilikuwa nikiumwa homa, basi nikawa nimetulia hapo. Baadaye nesi akaniambia kwamba unaweza ukaenda ukapima tujue tatizo hasa ni nini. Basi hapa hapo nikawa nimejiandaa, lakini akaniambia kwamba utafuatana na mtumishi mmoja Anita. Basi kwa kweli Anita akasema nisubiri kidogo mama, naona tunamalizia tu kunywa chai. Basi nikawa na mimi nimesubiri hapo. Baada ya kuisha kumsubiri, basi tukawa moja kwa moja Anita akawa amejiandaa, akawa amesema mama, tunaweza tukaondoka. Basi hapo hapo katika kuondoka, Anita mkono mmoja alikuwa ameshika jiko na mkono mwingine alikuwa ameshika kikapu akielekea kwenda kufanya mahemezi ya tafuta mboga sokoni. Basi hapo hapo Anita akawa nikamwambia kwamba naomba nikusaidie hicho kikapu. Akasema mama, hapana, wewe twende tu. Basi tuliendelea moja kwa moja na mtumishi Anita, kwa moja kwa moja tumeenda moja kwa moja. Baada ya kufika hapo, tulipoanza kuzipata hizo nyumba, akanambia mama, inabidi mimi nipite hapa, maana hapa ninapopita kuna fundi ambaye ana nguo za Mfalme Zumaridi, naomba nikaonane naye mara moja. Nikasema asante. Basi mimi nikaa nimekaa pembeni hapa, kulikuwa na nani sehemu nikaa nimepumzika hapo. Basi nimepumzika hapo, hakuchukua muda mrefu sana. Baadaye akaja akaniambia mama, tunaomba tuendelee na safari. Basi tukaa tumeendelea na Anita na safari, tumeenda moja kwa moja, hatukuchukua hatua sana. Lakini mimi kadri ninavyopiga hatua hivi na yani nasikia mtu kabisa huku nyuma anatembea huku nyuma ya mgongo. Basi hapa hapo niligeuka tu hivi mara moja. Baada ya kugeuka nikafanya Anita akaniambia mbona mama unaguna? Nilimwambia tu hapo kuna mtu tunafuatana naye, yuko nyuma yetu, unaona. Anita yeye alichosema akasema haya ni malimwengu ya Mfalme Zumaridi. Nikasema haya. Basi mimi sikuendelea kumwambia chochote. Baada ya kutamka tu hivyo, huyu mtu aliyokuwa nyuma baadaye nikamwona tayari yuko hapa mbele. Wamefuatana, manake mimi nilikuwa nyuma kidogo, wako na Anita, wao wakawa mbele kidogo. Basi hapa hapo nilipomuona huyo mtu kwa kweli nikaona anampokonya kikapu huyu kikapu kile alichokuwa amekishika. Yaani kikapu alikuwa amebeba huyu, lakini alikuwa amebeba hewa. Kikapu hicho akawa amechukua sasa nani ni Amina Chifupa. Basi hapa hapo tukawa tumeendelea. Amina tulipokuwa tunaendelea nikawa nimemwangalia hivi huku chini alikuwa amevaa suruali ina rangi ya jani bichi. Na huku juu alikuwa amevaa kigauni simple simple tu kiko kimeishia mpaka huko. Na huku chini alikuwa amevaa visendo simple tu. Basi tukua hapa hapo tukawa tumeendelea. Mimi kwa kweli neema hiyo ndo niliyopata kumuona. Kwa kweli nilimuona ni binti, ni mama mzuri.
Ngoja kwanza kimwili hivi labda kwenye matelevisheni wa mabunge wapi kabla hajaondoka duniani ushawahi kumuona hivi?
Yaani hakika mimi sikupata hata kumuona hata siku moja.
Wewe uko mjui?
Wala nilikuwa simjui kabisa. Alinitambulisha kabisa, Mungu alinitambulisha. Unaona? Basi hapa hapo kwa kweli nilimuona ni mtu, ni mama mwenye umbo zuri tu, unaona? Hakika mwili wake yani Mungu amempendelea, amemuumba vizuri. Haya makalio hata kipindi anatembea makalio naona anacheza cheza. Maana alikuwa nyuma yangu. Huu mguu kwa kweli supu ana supu. Unaona? Na huu mkono kwa kweli Una shepu na hiyo mzito mzito kidogo, lakini umbo ni zuri kabisa. Huku kichwani kwa kweli alikuwa amechana tu nywele, rangi yake ni rangi ambayo ni mweupe, unaona, sio mweupe sana, unaona. Basi tukawa tumeendelea, tukawa tumeondoka naye, tumeenda tumeenda tumeenda, hakika watumishi wa Mungu akasema hakika Mungu anaumba. Mimi nilikuwa naangalia sehemu za makalio hizi. Maana yake yeye Anita na Amina walikuwa kwa mbele, mimi kama ndo niko nyuma hivi. Basi ukatuona naona makalio anacheza, akasema Mungu Baba asante, hakika watu, hakika Mungu wanadamu umetupendelea. Basi watumishi wa Mungu tuliendelea moja kwa moja tukafika mpaka hapo kwenye usafiri. Baada ya kufika kwenye usafiri, mimi na Anita ilikuja express, tukawa tumeingia sasa. Katika kuingia, yani sisi tunaingia hivi, nikamuona kabisa hivi kwa macho kabisa hivi. Amina akafungua kule kwa dereva kule mbele kule akafungua akawa ameingia. Sisi tumekaa huku nyuma na Anita. Nikaona kabisa amekaa, lakini pale hapa kulikuwa na dereva na hapa kulikuwa na baba mmoja amekaa. Hapa hapo Amina nikamwona yeye amemkalia na kile kikapu anacho kabisa, anacho mkononi hivi vinamuona kabisa hivi. Basi watumishi wa Mungu, basi tuliendelea moja kwa moja mpaka tukawa tumefika Buhongwa. Kabla kwanza kufika hapa Buhongwa, kuna sauti alikuwa ananiambia. Kuna sauti alikuwa ananiambia hivi, anasema mimi yani ninachokwenda kufuata hasa hasa sokoni na tunaenda kutafuta matunda. Naona naenda kutafuta nani matunda ndicho kinachonipeleka sana kwenda sokoni, ndio mahitaji dawa ya kwenda kuyatu nani. Basi hapo akawa anatamka naenda kutafuta papayo, naenda kutafuta matikiti maji, naenda kutafuta ndizi na hasa mahepo. Hilo la mahepo alirudia kama mara tatu hivi, akasema hakika mahepo nayapenda sana, mahepo nayapenda sana. Basi kwa moja kwa moja tukawa tumeingia naye kwenye gari kwenye nani. Basi watumishi wa Mungu tumeenda moja kwa moja mpaka tulipofika pale Buhongwa.
Amemkalia tu mtu. Yuko juu ya mtu mpaka Buhongwa.
Yaani yuko juu kabisa ya mtu hapa mbele hapa. Kakaa kabisa, mimi namkalia, maanake mimi nilikaa kwenye kiti hiki hapa nani cha nani hiki hapa cha mbele, huyu Anita alikuwa amekaa ametizama hivi. Mimi namwangalia kabisa, namkata jicho, namuona yupo hapo kabisa na kikapu chake. Kamkalia mtu hivi kabisa kwa macho yangu hivi. Sio kwamba kwa nani, kwa macho kabisa hivi namshuhudia. Basi hapo hapo tukawa tumefika. Baada ya kufika tukawa tumefungwa na tukawa tumeshuka. Baada ya kushuka, Anita akaniambia hivi, sasa mama, inabidi nikakuelekeze sehemu za maabara. Mimi utaniacha niendelee sokoni, ngoja nikuelekeze sehemu za maabara, wewe ndio ukapime, na ukishamaliza kupata vipimo basi wewe unaweza kurudi nyumbani, tutakutana nyumbani. Nikasema haya.
Kwa hiyo Anita yeye haoni.
Yeye Anita alikuwa hamuoni kabisa. Anita hakumuona. Basi hapo tunapoendelea hivi, pale pale mkono huu hapa, hata Anita nafikiri nikiongea anaweza naye akathibitisha. Yaani niliona kuna mapapayu yamepangwa kabisa hivi. Hapa hapo Amina mara moja akawa ametembea mara moja, alienda akachagua mapapayo haya matatu. Baada ya kuchagua yale mapapayo matatu akayaweka mle kwenye kile kikapu. Unaona, mimi namwangalia tu. Basi hapo hapo Anita akawa ananiambia mama, ni hapo unapaona pale. Nikasema no, basi pale kwenye ule mlango mweusi mweusi ndo maabara, na hapo ndo watu tunapima sana, hapa hapo watu tunapima. Basi mimi kabaki kwenye mshangao. Hapo hapo nikaona tena wameondoka tena na Amina wanaenda hapo sasa huko sokoni wanakoelekea moja kwa moja.
Wako na Anita sasa huko.
Wako na Amina
Na Anita huyo.
na Anita wako na Amina na Anita wanaendelea. Nikawaangalia. Basi mimi nikasema Baba asante, hakika wewe ni Mungu, hakika Mungu, yani mpaka mimi nikawa natikisika. Basi mwisho nikawa nimeendelea pale. Bahati nzuri nilivyoelekea pale, nikaenda nikaingia pale kwenye maabara. Baada ya kufika maabara, yule binti kamkuta binti hivi, mama akamsalimia, karibu mama, karibu. Nikasema asante. Mama vipi? Nikamwambia nimekuja kupima, kuchukua vipimo. Unaumwa? Nikamwambia yeye naumwa. Unajisikiaje? Nikamwambia mimi najisikia baridi sana, mwili wote unaniuma, mifupa inaniuma. Akasema basi utapima nini? Utapima mkojo, upime damu, Na nani na typhoid. Nikamwambia sawa, lakini hasa vipimo, unajua mimi nimetokea wapi? Akasema mama umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea kule kwa mfalme Zumaridi, na hapa nimekuja nimeambiwa na nesi unipime mkojo, haja kubwa na malaria. Akasema haya. Basi akaanza kunichukua vipimo. Alichukua kwanza kipimo cha hapa cha malaria, kisha akanipa kichupa. Akaniambia hiki kichupa hiki nenda ukaweke mkojo na hiki utaweka nani. Nikamwambia kujisikia saizi kupata haja kubwa itakuwa ni nani, labda nitaleta tu mkojo. Basi kwa moja kwa moja nikawa nimeenda kule, sikuchelewa kwa kweli. Nilipofika kajisaidia mara moja nikapata mkojo nikaja nao. Akasema basi mama endelea weka hapo. Basi nikawa nimeweka hapo. Baada ya kuweka hapo hapakuchukua muda mrefu sana, baadaye vipimo vikawa vimetoka. Akaniambia mama una malaria 4 na UTI ni nyingi sana. Mama utumie na maji kunywa mengi sana. Nikasema haya asante. Basi hapa hapo kwa moja kwa moja mimi niliondoka mpaka nikaenda nikachukua usafiri, kana msii sana mfalme Zumaridi. Baba, haya ni makubwa haya. Basi baada ya kufika tu pale nikawa nimekuja kwa shida sana. Nilipofika tu nikamkuta Anita huyu amekaa pale kwenye mwembe pale kwenye mafiga pale kwenye majiko anakopikia. Akaniambia mama nao umerudi? Nikasema nimerudi. Mimi sasa hivi naona tumepishana kidogo tu. Mimi nimerudi midai, nikasema na mimi ndo nimefika. Basi hapo hapo moja kwa moja mtumishi wa Mungu nilipoendelea nikatoka pale moja kwa moja nikaenda nikampa ile kadi nani kile kikaratasi nesi, nikamuelezea mambo ya malaria na UTI, akasema basi moja kwa moja mimi nilikuwa najisikia vibaya na mapigo ambayo yanaenda ovyo, nikawa nimeondoka moja kwa moja nikawa nimeingia ndani kwenye madhabahu. Basi huko kuendelea ndani kwa madhabahuni humo, basi nikafunga macho hivi, nikaa na msizu Zumaridi, sema Baba Zumaridi, Baba asante, hakika wewe ni Mungu, leo nimekushuhudia makubwa kabisa.
Basi wakati wana maombi wanaendelea kule kwenye madhabahu, sisi tuko huku chumbani. Basi sikuweza kusinzia kulingana na yale maombi waliokuwa nayo, maana wakati wanapoomba kule wenzio, na wanataka utulize ufahamu ili muwe kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. Basi waliendelea na maombi, watumishi wa Baba waliendelea na maombi, lakini kadri walivyokuwa wanaendelea na maombi kule, mimi ghafla nilisikia yani mtikisiko mkubwa sana ndani ya madhabahu. Nikasikia mtikisiko mkubwa sana. Baada ya kusikia ule mtikisiko, nikaanza kusikia yani maombi, yani kishindo kinaenda kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja, yani kama vile yani watu ambao wanaenda kwa pamoja. Basi baada ya pale nikaanza kusikia kelele, lakini zile kelele jinsi nilivyokuwa ninasikiliza zile kelele, nikaanza kusikia kelele za watu yani tofauti na wana maombi jinsi wanavyoenda, yani kelele za watu wengine tofauti, unaona, yani wanaomba lakini maombi yao yani kelele, yani sauti zinatofautiana na za wana maombi, unaona. Basi nikaendelea kusikiliza, nikaendelea kusikiliza. Ile sauti iliendelea kwa muda mrefu, iliendelea kwa muda mrefu, watumishi wa Baba. Haya ni maono ambayo ni maono marefu, nimeshayaandika.
Wewe toa tu kile kifupi.
Na nitaishia tu pale pafupi, maana sitaeleza yote, nitaishia tu kwenye ile pointi, unaona. Basi nikaendelea kusikiliza, nilipoendelea kusikiliza watumishi wa Baba, baada ya pale zile sauti ambazo zilikuwa zinatokea kule kwenye madhabahu kwa wana maombi, mimi niko huku chumbani. Baada ya pale zile sauti zikawa zimefanyeje? Zikawa zimekata kule zile sauti, unaona. Sasa moja kwa moja mimi huku chumbani nikaanza kusikia kwenye masikio yangu, naambiwa kwamba tunawasemesha hamtusikii, tunawasemesha hamtusikii, unaona. Sasa mimi nipo nimetuliza ufahamu, si kwamba nimesinzia, nimetuliza ufahamu hivi, unaona. Basi mimi nikasema kwamba hatuwasikii, hamtusikii. Nikasema kwamba kwani nyinyi ni akina nani? Sisi tumo ndani ya madhabahu tunaendelea na maombi, unaona. Yaani sisi, yani hivi tunavyoongea, hata nyumbani kwako tulikuweko, tumetokea nyumbani kwako sisi, unaona. Basi nikaanza kusema, yani pale pale mimi nikasikia kwamba nimetokea nyumbani kwangu. Tumetokea nyumbani kwako. Nikauliza kwamba nyumbani kwangu mnapajua? Yaani tunasemeshana kabisa hivi, wanatoa sauti na mimi natoa sauti, unaona. Si kwamba nimesinzia, nimefumba tu hivi macho, niko hivi, yani nimefumba tu macho, nimetuliza ufahamu. Nikauliza kwamba nyumbani kwangu mnapajua? Tunapajua nyumbani kwako, unaona. Sauti za watu wawili, lakini wale watu wawili walikuwa ni sauti za kike, za watu wawili, sauti za kike. Tunapajua. Sasa mnapajua?
Tunapajua, unaona. Basi nikarudia nikasemaje, mnapajua juaje nyumbani kwangu nyinyi? Unaona? Kwako tunapajua sana, yani nyinyi wote tunapajua sana nyumbani kwenu. Jinsi mnavyotupigania hivi, kwa nini tusipajue nyumbani kwenu? Sasa mimi pale nikafanyaje? Nikawa nimenyamaza. Basi nikaenda tu kufumba macho, nikakaza kufumba macho, nikaendelea kutulia. Moja kwa moja mwingine akawa amesema kwamba nyumbani kwako, amini tulikuweko nyumbani kwako, na hivi tunavyokuambia nyumbani kwako tulikuweko, tumekula ugali na mlenda. Sasa ugali na mlenda, tumekula ugali na mlenda nyumbani kwako, unaona? Hapo ni usiku, unaona? Basi nikaendelea kusikiliza, kusikiliza, unaona? Yule aliyekuwa anaongea tumekula ugali na mlenda akawa amenyamaza. Ile sauti nyingine ya pili ikadakia ikasema kwamba tulikuweko tena, mimi nimechukua na brezia. Sasa mimi hapo ndipo nimelala, nimetuliza ufahamu, watumishi wa Bwana, nipo nimelala nimetuliza ufahamu. Nikasema umechukua brezia, tumechukua na brezia yako ile nyeusi, unaona. Sasa pale moja kwa moja mimi fahamu zikagota kule nyumbani, kwamba kule nyumbani kweli niliacha nimefua brezia, unaona. Nikawa nimeitundika kwenye nini, kwenye kamba ndani ya kwenye chumba changu ambacho ninalala, nikaitundika kwenye kamba. Sasa wamejua kweli nimechukua brezia. Basi mimi nikaendelea tu kutuliza ufahamu, nikaendelea kutuliza ufahamu, unaona. Basi baada ya pasta aliposema hivyo, akasema kwamba amini amini, nyumbani kwako tumefika, tumekula ugali na mlenda na brezia tumechukua. Watumishi wa Baba, ile sauti kama imefanyeje? Ikawa imekata. Nikaendelea tena kutulia, nikaendelea kutulia. Nilipoendelea kutuliza ufahamu, kusikiliza, moja kwa moja tena sauti zikaendelea kule kwa wana maombi, maana ule wakati wana maombi kule kwa wanaendelea, mimi niko huku kwenye chumbani nimelala, hali ilikuwa sijisikii vizuri. Basi kulipokucha sasa, kulipokucha ile asubuhi, mimi nikaamka na ile shauku ya kwamba nyumbani kwangu wamekula ugali na mlenda na mimi niko huku na hapa nilipo sina hata simu, nifanyeje? Ilibidi niende kwa Mfalme ZumariDI nikamwambia, baba, nimeona maono ya hivi na hivi, sasa mimi baba naomba ruhusa, maana hatuna
Sio maono, live hiyo.
ilikuwa ni live, unaona, maana hatuna ile ruksa ya kuongea ongea, unaona. Nikaomba ruhusa kwa mfalme, baba, haya maono niliyoyaona baba yamenichanganya, naomba unipe
Sio maono, unajua maono ki. Endelea.
hizi sauti, ni hizi sauti baba nilizozisikia, niko chumbani nimelala baba, zimenichanganya, naomba unipe ruhusa nikatafute simu pale nje kwa kina Anita, nipige nyumbani niwaulize kwamba jana walipika ugali na mlenda usiku. Basi baba kwa ameniruhusu, mtumishi wa baba, nenda ukaulize uthibitishe, hicho ni kitu kikubwa, unaona. Basi watumishi wa baba, nilienda pale kwa nje kwa Anita nikamuomba mtumishi wa baba Anita simu, naye mtumishi wa baba uoga anakaa yani yuko furu masaa yote. Akasema mtumishi wa baba dakika zimo, unaona, akawa amenipatia simu. Nikapiga simu nyumbani, mimi simu yangu nimeshaiacha nyumbani, sikuendelea kwenye madhabahu. Nilipopiga simu akapokea, wakaipokea. Ilipopokelewa simu, yule anayepokea simu ni Grace. Nikamwambia mtumishi wa baba, mimi nina shida na Musa, unaona. Musa yuko huku kwangu mama, vipi? Unaona? Basi nikamwambia Grace, mimi huku bwana kuna sauti ambayo nimeisikia imenichanganya, unaona? Imenichanganya hii sauti, maana kuna watu wamesema kwamba jana usiku walikuwa kwangu na nyumbani kwangu wamesema kwamba wamekula ugali na mrenda na wamechukua brezia yangu. Hasa nilikuwa napiga hii simu kwamba nithibitishe kwamba jana kweli nyumbani walikula ugali na mrenda, unaona? Usiku nataka nithibitishe, unaona. Basi nani Grace akasema kwamba mama, mimi Musa yupo nje, ngoja nimfanyeje, nimuulize. Na kweli Musa alimuuliza Grace moja kwa moja pale, wakatupa jibu. Grace akasema kwamba mama, Musa amesema kwamba jana kweli walikula ugali na mrenda nyumbani na dagaa kidogo. Kwa kweli watumishi wa baba, nilikuwa nimemshukuru Mfalme ZumariDI kwa hicho kitendo, watumishi wa baba. Nilikuwa nimemshukuru sana Mfalme ZumariDI kwa hiyo sauti ambayo nilisikia kwa macho ya damu na nyama.
Haya, malizia mtumishi wa Mungu.
Basi watumishi wa Mungu, basi nikawa nikaendelea tena kuendelea kutuliza ufahamu. Nimeendelea kutuliza ufahamu, hapo hapo nikawa nasikia kuna sauti ya Mfalme ZumariDI inaniambia, kanaambia unaona hao watumishi wangu wakina Kanumba? Nikasema sawa baba, nawaona hawa, mimi nimewavesha vazi ambalo la uzima, ni vazi ambalo lisilokuwa na magonjwa yoyote hapa walipo, yani nimewavesha vazi jipya kabisa. Nikasema ndio baba. Hapa kwa kawaida akaendelea kuniambia Mfalme ZumariDI ananiambia hivi, hawa watumishi wa Mungu hawa siku watakapokuja kutoka, kuna baadhi ya wengine walikuwa wanaumwa magonjwa ambayo ya kisasa ya ukimwi.
Unaona, walikuwa wameshakuwa wagonjwa kabisa hawa watumishi, lakini mpaka sasa hivi ule ugonjwa hawana tena, kwa sababu mimi na nini nimewavesha vazi jipya kabisa ambalo ni vazi la uzima, na wala hatasikia homa wala hatasikia mafua na wala hatasikia chochote kile kinawasumbua katika mwili wao. Hapo hapo akaendelea kuniambia kwamba unaniona mimi mwili wangu, uliwahi kusikia na homa? Nikasema hamna. Uliwahi kusikia na mafua? Hapana. Nikasema hakuna. Akaendelea kuniambia labda baba tu, labda wewe unasema labda mwili tu umechoka na nini, lakini sijawahi kusikia. Hiyo sauti iliendelea kusema hivyo, nikasema basi baba, ninashukuru kwa hayo yote ulioweza kuniambia. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa hayo yote, sio kwa ufahamu wangu wala kwa akili yangu. Sifa na utukufu baba na umrudisha yeye mwenyewe. Watumishi wa Mungu mbarikiwe sana.
Amina. Anita, labda kuna ishara yote uliona kipindi huyu mama mnaongozana naye?
Wakati tumetoka nyumbani tumefika mbele pale, karibia tunakaribia na darajani kwa fundi mbele kidogo, huyu mama alifanya hivi. Mimi nikamuuliza mama ni nini? Akaniambia twende. Baadaye mimi kwenye roho yangu niliongea, afu na kimwili nikaongea nikasema hayo ni makuu tu ya nani Zumaridi. Tukawa tunaenda sasa kufika mbele kidogo tena akarudia huyo mama. Akaniambia hapo nyuma kuna watu, sikumsemesha tena huyo mama mpaka tulipofika kuona.
Kabaki kapu feki. Haleluya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hayo maajabu ya Mungu yatatikisa ulimwengu. Na ili wanadamu wamtambue Mungu, lazima Mungu aonyeshe mamlaka yake na utukufu wake wa kuzidi fahamu na fikra za wanadamu. Sema amen. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena wana mfalme Zumaridi. Lazima aonyeshe utukufu wake kwa wanadamu, aonyeshe mamlaka ndani ya wanadamu kwa matendo makuu. Mwanadamu huwezi kaugeuza ufahamu wake bila Mungu kuonyesha utukufu mkubwa katikati ya uso wa wanadamu. Kama mwanadamu anaenda kuvua samaki, yule samaki ndani ya ziwa au ndani ya bahari, lazima aweke chambo. Chambo akienda bila chambo hawezi akapata samaki hata moja. Kwa lazima aende na chambo, aweke chambo au aende na mitego ya nini inaitwa nini? Nyavu. Atupie baharini, kisha wanaswe wale samaki wawe hawana ujanja kupitia ule mtego. Ndipo samaki wananaswa, wanajikuta hapo nchi kavu wanaliwa. Sema amen. Yule ambaye ni mloaji wa kawaida wa kutumia ndoano, lazima atafute mnyoo aweke katika ndoano, kisha atupie ziwani. Kama ndipo atakapokuja na samaki, kwa sababu chakula cha samaki mara nyingi ni minyoo. Kwa anapoona samaki ule mnyoo, anakimbia mnyoo. Anapokimbia ule mnyoo, ananaswa na ile sumaku, anatolewa. Mtu anapata samaki, anapata hapo anakula. Sasa Mungu ni zaidi. Unapoona mahali ya uzima katika tafasiri ya kimungu ni nini? Katika tafasiri ya kimungu ni dunia. Wewe umekaa ndani ya dunia ili Mungu akukomboe, umwamini na kumsadiki kwamba ni Mungu ananipeleka paradiso, lazima asimamishe ndoano au mtego wote ule wa kukutega mwanadamu, kisha kwa chini ya mkono wa Mungu uondolee kila uchafu, ukae umtukuze Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa kina Kanumba, kina Amina, hiyo ni mitego ya Mungu. Mungu akiangalia dunia kwamba siwezi nikaikomboa kwa maneno. Hayupo mwanadamu, hakuna mwanadamu yeyote nitakayemweka katika mkono wangu, kwa sababu tayari shetani ameshamjaza sumu mwanadamu huyo na kuniona mimi Mungu sifai. Hivyo lazima niweke mtego. Kila mwanadamu atakapomwona Kanumba kwa macho na manyama, atamwinamia Mungu, atamsujudia Mungu. Hata aliyetukana atasema Mungu nisamehe, sikutambua, sikujua Baba. Sema amina.
Wa dunia. Sema amen. Kwa maana maombi ya mwisho wa dunia. Kwa maana Mungu Baba anakwenda kuifanya dunia kuwa kitu kimoja, na ndio maana akatusogezea kila mataifa. Taifa hili, taifa hili, taifa hili, njoo Tanzania, nchi iliyodharaulika, nchi maskini, iliyo chafu, inayonuka, imejaa utondoo na uchafu. Njooni mtoke kwenye uchafu ili Tanzania ionekane ni madini ya thamani. Sema amina. Bwana mfalme ZumaridiNews. Simama sana mtumishi wa Baba, usidanganyike. Simama, weka msingi imara, weka msimamo. Huyu mama hawezi kusema uongo hapa. Na kwanza uongo mimi huwa nauumbua. Mtu akileta uongo la uongo hapa namuumbua. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina. Ukileta jambo la uongo kwa ZumaridiNews uweko wazi. Kweli utembee. Watu wapokee kweli, wamuone Mungu wa kweli kwako. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina watumishi wa Baba. Huyu ni Mungu tena aliyeumba mbingu na nchi, ni Mungu wa majeshi. Sijajituma, sikwenda chuo kusomea, sikwenda chuo kwamba nakwenda kusomea Mungu. Roho wa Mungu hasomewi. Huwezi ukasoma ukamsomea Mungu, kwa maana unakwenda kuongoza roho. Roho ya mwanadamu inapotoka ndani ya mwili inaondoka namna hii, inakwenda paradiso kupitia kiongozi aliyemfundisha yule mwenye roho. Sasa kama umesoma, una masters za uchungaji, una philosophy za kichungaji, utampeleka mwanadamu mbinguni? Never happen. Ulimwengu wa roho hauwezi ukauana na ulimwengu wa mwili. Sema amina. Mwili na roho ni vitu viwili tofauti, japokuwa roho haonekani kakaa ndani ya mwili, lakini ni vitu viwili tofauti. Kwa mwili nikiondoka katika mwili na unaondosha hapa, unaoza, unaota funza, takataka zote, roho inakuwa smart. Kama jehanamu inakwenda ikiwa smart, kama ni mbinguni inakwenda ikiwa smart, chama cha funza, funza unaacha kwenye mwili. Sema amen. Sema amina Bwana mfalme. Kwa hiyo Mungu hatumikiwi kwa mwili, bali Mungu anatumikiwa kwa roho. Tukiangalia wachawi hawalogi kimwili, wanaroga kiroho. Tukiangalia waganga wanatibu kiroho kupitia ufalme wa giza ulioko ndani yao. Kwa Mungu Baba lazima akuhubiri, akae ndani ya mwanadamu katika ulimwengu wa roho, kisha anakuja anasema nawe katika roho, kisha siku akikuhitaji roho yako inapaa, mwili unabaki, unakwenda kuurithi ufalme. Wewe unaposongwa ujue karibia kutoboa. Ukiona mtu anakuinukia, anakutukana, anakupiga, anakudharau, ujue mwanga wa Mungu umekaribia kwako. Simama, songa mbele, toboa. Sema amina Bwana mfalme. Palipo na Mungu lazima moto uonekane. Sema amina kanisa langu pale. Mchungaji ambaye hana down kama hao wote natembea. Yesu anaweza, kamkoti kameisha, Biblia imeisha, kiatu kimeisha. Hao ndio wale ambao wana nguvu za giza, lakini pia nguvu za Mungu hawana. Kwa hao ndio wanaochochewa mtukaneni, kwa sababu hawaujui uwepo wangu. Maana wao hawapo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wale wachungaji wachawi wale wamo katika ulimwengu wa nini? Na mimi nipo katika ulimwengu wa nini? Wananiona sasa. Mimi nipo katika ulimwengu wa wale kupitia nguvu ya Mungu. Wao wapo katika ulimwengu wa wale kupitia nguvu za giza. Sasa wakizama wananikuta nimetuna. Wakirudi duniani katika mwili wanaanza vikao. Oh, utaniweza mimi? Hii ni professional from Jerusalem kwa Mungu. Yaani watumishi wa Baba. Kwa matendo tu, chunguzeni matendo. Ya angalia upendo wa mfalme. Hazi nilionayo mimi sio ya kucheka ni nyinyi wadogo kucheka. Sio ya kujiunga WhatsApp group eti naingia WhatsApp na watoto na chat Nao na chati nao nasema nao natia moyo nini na nani. Wewe mfalme wa wafalme alikuwa ni mwanadamu anaitwa mfalme, yuko busy na wewe tena usiyekuwa na kitu hata mfukoni huna, anajipendekeza kwa anataka nini? Lakini mimi najipendekeza, nataka roho yako iwe karibu na mimi, niipe utukufu wa Mungu ukae ndani. Sema amina Bwana mfalme. Mimi wote ni marafiki zangu, wote kabisa, kanisa lote, watu wote, hata wapelelezi mnaokuja kunipeleleza wote ni marafiki, maana mkosi kila wiki. Nimekuja kwa habari ya kutengeneza urafiki na wanadamu ili kusudi wanadamu wapate uzima wa milele paradiso. Duniani hapa wanadamu, duniani hapa tunapita, hata tungeishi na magari mpaka 800 tutaacha. Hata tungeishi na magorofa 1000 tunayangalia kama nyasi, tutaacha. Kikubwa roho yako iutambue uwepo wa Mungu. Hicho ndicho tunachokipigania. Hata mimi siombi Kanumba atoke niwe mamilionea, never. Najua pesa ipo tu. Dunia ikishakaa hapa, sasa pesa kitu gani? Si iko hapa. Sasa nitaigawa kwa watu wapate baraka. Maana najua napita, mwisho wa siku utakufa, naenda katika ufalme. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina kanisa zima. Piganieni karama zenu. Simama, pigania ulicho nacho. Baba yako yuko kwenye mgodi na wewe unatakiwa uzame ndani ya roho yako upate kitu cha kimungu cha kusimama nacho, cha kutembea na Baba. Unaposimama katika mataifa unasema Mungu, hakika wewe ni Baba, umenigeuza. Nilikuwa mganga, nilikuwa mchawi, nilikuwa mlevi, leo umenipa karama. Leo nakimbiliwa na watu wenye rangi zote nchini duniani. Upewe sifa, utukuzwe. Mungu amekuja kubadilisha mfumo wa maisha ya wanadamu, kutoa mfumo katika mkono au mguu wa kushoto na kuleta mfumo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba na kumpatia mwanadamu haki yake. Mwanadamu shetani tayari alikuwa ameshabadilisha muhimili akauweka kushoto, muhimili wa dunia. Kwa hiyo wanadamu tulitembea katika muhimili wa mkono wa kushoto, na ndio maana hatukuwa na mafanikio. Mafanikio yakija yanazima, tukikopa tunafilisiwa. Israeli alitenda, okay? Alitenda Israeli ndani ya mwili wa Emanueli, Yesu Kristo alitenda, aliinua vilema, aliinua wafu, aliponya viziwi na vipofu. Sasa wewe leo upo au unasema alitenda Israeli, kwa hiyo huwezi kutendewa. Tunataka kwamba anatenda, anatenda, maana wewe upo, Yesu hayupo. Wewe upo, Yesu imeshakuwa historia. Alikuwepo mwana wa Mungu aliye hai, alitembelea nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani, aliinua vilema. Alipokuwa akipita watu walikuwa wanamkimbilia kama nyuki, walikuwa. Wewe hukuwepo, wala kizazi hiki hakiutegemea kama kitakuwepo. Aliyejua siri ya kizazi hiki ni Mungu Baba pekee. Hata Yesu hakujua. Alikuwepo, alitenda, aliinua. Sasa uniambie kwamba leo anaponya Yesu. Kama Yesu anaponya leo, mbona watu mnaishia kwa kienyeji? Mnaendea nini kwenye kwa waganga? Si anaponya? Si alibeba dhambi zenu pale msalabani? Kwa nini mnazini sasa? Kama alibeba dhambi zenu zote, msingezini leo, msingeiba leo, msingesema bongo leo. Mngezaliwa mkiwa watakatifu wataua chini ya mkono wa Mungu, kwa sababu umetoka kwa mkono wa Mungu. Yesu alisafisha pale kanisani. Kama alisafisha dhambi zenu zote, inakuwaje mnatenda leo? Yesu alibeba dhambi zetu zote, alizibeba za wale. Wewe ulikuja zaliwa, wewe hukuwepo. Na ndio maana mpaka sasa hivi mnaendelea na dhambi, mnaendelea kuloga, mnaendelea kuua, kuchukua watu msituni na kuwafanya makafara. Why? What for?
Si alisha kanisani? Mbona kila mimba unabeba zinatoka? Si Yesu hajamaliza? Mbona unarogwa? Mbona unatembea makaburini usiku kucha na mganga? Kwa nini unaana mganga kienyeji? Wewe binti mzuri kabisa, mweupe pe, mzuri, unawika hivi, unakwenda kumvulia mganga wa kienyeji. Yaani shetani ndani ya mganga na kufanya unampa mapenzi. Alafu unakuja kuimba kanisani, haleluya, amen, na jasho limekutoka wakati juzi umetembea na mganga wa kienyeji. Si alisha kanisani? Sasa anaishaje wakati wewe bado unalogwa? Unalogwa, kipande kinaingia. Sasa Yesu haoni. Yesu amelala. Yesu ni kiziwi. Mbona unashinda unatembea unaongea peke yako kwa shida ulizo nazo? Sasa Yesu mbona kusaidii? Mpaka unafikia tunamtukana Mungu. Mungu hayupo. Ni bora maisha yangu yote niwekeze kwa waganga. Hiyo ni kwa sababu haujaona mwanga wote katika maisha yako. Haujakutana na Mungu mwenye kukupa faraja na amani. Na ndio maana unahangaika tu. Unatangatanga tu, unatangatanga, ufahamu wote ushaisha kwa waganga kienyeji. Eti Yesu anaweza. Hapo mtu yeye anasema Yesu anaweza, nguvu za kiume hana. Atukuze ufalme. Mimi ni Yesu tu. Mimi ni Yesu tu. Wewe ni Yesu tu. Hata kutaka kujisaidia, unajisaidia kama mtoto mdogo. Hata mtoto mdogo akana kanainuka inuka kidogo. Hivi umelala tu. Lakini Yesu anaweza, si hawezi hapo. Sema amina kanisa. Kanisa oye! Mungu, watumishi wa Mungu anatenda kwa wakati na majira. Kama leo tuna Rais John Pombe Magufuli. Awamu iliyoisha tulikuwa na Rais Kikwete. Awamu iliyokwisha alikuwepo Mkapa. Awamu iliyokwisha alikuwepo Mwinyi. Awamu iliyokwisha alikuwepo baba wa taifa. Kabla ya baba wa taifa alipokuwa bado waziri, walikuwepo wakoloni. Leo tuna awamu ya ngapi ya marais? 5. Sasa kama utawala wa kibinadamu kuna awamu ya 5, kuna utawala wa kimungu wa kiroho. Mungu anatenda kwa wakati. Anapomaliza ule wakati wa mtumishi, anapomaliza muda wake na wakati wake kuhimili mwili kuishi duniani, ule mwili unatoweka. Ukishatoweka ule mwili, Mungu anachukua ile roho anapeleka paradiso, kisha anaangalia mwingine, anaishusha ile roho yake, anaivalisha kwenye mwili mwingine ambao utastahimili kudumu tena miaka kadhaa. Anatembea Mungu ndani ya mwili pia. Haujalishi ni mwanamke, haujalishi ni mwanaume, inayoingia ndani ni roho ya Mungu, inaweka makao ndani ya mwanadamu, kisha inatenda. Wakati wako kisha Baba anatafuta tena mwili mwingine, roho yake inadumbukia ndani ya mwili, kisha inatenda, inatenda mpaka mwisho wa dunia unafika. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Sema amina wana ufalme. Tunaona hata kwa habari ya waganga, waganga katika ukoo. Mganga aweze kazuka tu mimi ni mganga. Kuna chimbuko la ukoo wa kiganga katika familia. Roho ikishamaliza hapa, ikiona kama huyu anaendelea kuchoka, inaanza kutafuta mtu mwingine katika usingizi. Inamkabidhi uganga, utamsomesha, utampeleka chuo, utamfanyaje, mambo yote yanafeli, yanagonga mwamba. Kumbe ile mizimu inamtaka ashikilie mkoba wa kiganga wa bibi, wa shangazi, wa mama, aushike ule mkoba wa kiganga. Mtoto apate kazi, mtoto apate ajira, umemsomesha Kiingereza na kitu lezi nyoke ndani na fili la baba baba. Anabaki kuongea Kiingereza kisichokuwa na faida. Ile mizimu imekaa ndani yake, ile mizimu inatembea ndani yake. Kila anapotafuta ajira, anatafuta kazi, anatafuta kazi, mizimu imesimama, imeweka geti, hakuna ajira. Wewe ni mganga kienyeji, nenda kambi mbuzi, nenda kwa mganga ukaibulie uganga wako, uanze kutenda kazi kiganga, sio kuingia ofisini. Kwa shetani anakaa ndani ya mwanadamu. Shetani ni roho. Narudia tena, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, shetani ni roho. Roho ya shetani inakaa ndani ya mwanadamu, kisha inaanza kuongea. Unakwenda kwa Kwa ile kiti mtumishi wa shetani, inakuja roho inatoka kuzimu inauingia ule mwili. Kwa sababu gani? Ile roho hautaiona, hautaweza kusema nayo, maana wewe una mwili uko mwilini na shetani anataka aseme na wewe. Kwa hiyo lazima atafute chombo, akae ndani ya chombo, akae ndani ya mwanadamu, kisha aseme na wewe akiwa ndani ya mwanadamu, akupe mikakati yote, kisha ndipo utakaposema nimeongea na Maimuna. Lakini ndani ya ule mwili ulikuwa ni wa Mariamu, lakini uliongea naye aliyekupa mikakati ni Maimuna ambaye ni roho isiyoonekana. Sema amina, Bwana Mfalme. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Mungu haonekani na anataka aseme na mwanadamu aliyemtengeneza, aliyemuumba kwa mkono wake ulio hodari. Lazima aseme na mwanadamu. Sasa wewe mwanadamu, haki yako unapaswa uipate kwa Mungu. Haki yako wewe mwanadamu, una magonjwa, unatakiwa uipate haki yako ya uzima wako kwa Mungu aliyejaa neema, aliyetuweka chini ya jua, baraka, ushindi, uzima, mafanikio, karama na vipawa unatakiwa uvipate ndani ya mwanadamu. Mungu haonekani, unataka usemezane naye, yeye haonekani, anaingia ndani ya mwili, kisha anasema na wewe, anakupa taratibu zote akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Sema amina. Hapo kuna kusomea, hapo kuna kusomea. Hii ni elimu ya juu from Jerusalem, haipo duniani, ni hapa. Najiamini asilimia zote nimetumwa na Mungu, na ndio maana hakuna atakayeniweza. Sema amina, Bwana Mfalme. Lazima roho ikae, usemezane nayo. Wewe ni mwana wa Mungu, lazima upate haki yako. Lazima useme na Mungu aliyekuumba. Mungu atakaje kija kwako, lazima aseme neno akiwa ndani ya mwili. Yeye ni roho. Kama amekupatia karama ya unabii ya jicho ya kiroho, anakuja katika roho, mnakutana face to face, mnasemezana naye katika ulimwengu wa roho. Endapo utakuwa mtulivu, endapo utatulia, utakaa katika uwepo wa Mungu, ndipo Mungu Baba anakuja, anakuja, anakuja katika ulimwengu wa roho, anakuja na Bwana. Mwanangu, nataka niseme nawe, nataka niseme nawe. Hiyo ni roho unasema nayo katika ulimwengu wa roho. Akitaka useme naye katika mwili, anakaa ndani ya mwanaye aliyependeza, anakwambia njoo, na sitahitaji niseme nawe. Anasema na wewe akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Sema amina, mwana mfalme. Unapewa haki yako, unapewa haki yako, unasemezana. Hata ukipokea mkono kwa imani, kwa imani, kwa imani, unaona mkono unajibu, unatenda. Imani inatenda makuu, imani inaonyesha maajabu, imani inaenda kukunja dunia. Imani ya mfalme Zumaridi inakwenda kuitikisa dunia. Maombi ya mfalme Zumaridi yanakwenda kuifanya dunia iwe kitu kimoja. Sema amina. Tena anapokwenda kuelewesha, ufahamu unafunguka na unapokea madini ya thamani kutoka kwa baba yako, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ndani ya mwanadamu. Migogoro haishi, mikosi kwenda mbele, laana kwenda mbele, magonjwa ya ukoo kwenda mbele, mizigo tu, laana, mamizimu ya kukalia, uchafu wa kila aina, takataka zote zimekaa ndani yako. Shika imani ya Mungu, shika imani ya Mungu mwanadamu, shika imani imejaa, imejaa madini ya thamani na mapigo ya Baba. Shika imani ya Mungu mwanadamu, shika imani ya Mungu mwanadamu. Tembea na Baba, tembea na Mungu. Mungu sio Mfalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Mwokozi. Kaja kuokoa, kaja kusaidia, kaja kuifanya dunia kwa kitu kimoja. Kaleta ubatizo, kaleta ubatizo wa Roho, kaleta ubatizo, kaleta ubatizo wa Roho, kaleta ubatizo wa Roho. Kila mmoja apate haki yake. Pokea haki yako, pokea haki yako, pokea, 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 pokea. Wewe, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Mwokozi, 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 Mwokozi. Yeye ndiye Mwokozi, Mwokozi, yeye ndiye Mwokozi anayekuokoa, atakayekusaidia, atakayekushika. Mshike huyo, mshike, mlete hapa mbele. Yeye ndiye Mwokozi atakayekusaidia, atakayekukomboa, atakayekuokoa. Mlete hapa katikati ya madhabahu, nikupe mtoto wa kiume leo. Yeye ndiye Mwokozi, wewe ndiye Mwokozi. Pokea, pokea kwa jina la Mungu. Pokea haki yako katikati ya madhabahu. Pokea haki yako, pokea haki yako, pokea haki yako, pokea, pokea, pokea mtoto, pokea mtoto, pokea mtoto, pokea mtoto, pokea kwa jina la Mfalme ZumariDi. Naifungua miujiza iliyofunga katikati ya madhabahu, katikati ya madhabahu nafungua mirija iliyofunga iliyosababisha mbegu za kiume zisisafiri katika mfumo wake kwa jina la Mfalme ZumariDi. Pokea. Itachi amana gromantaya faselinda glory ya malato. Mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, nimekuja kuokoa. Amanda Seria, kila mmoja kunishika ataniona katika maisha yake ya malatoni. Simama kiume mbele zangu, shika ulicho nacho, shika ulichopokea. Utamwona Mungu kwa macho yako ya damu na nyama, utamwona Mungu ya kwa macho ya damu na nyama, ya damu na nyama. Simama sana mwanadamu, simama sana mwanadamu. Yeye ndiye Mwokozi, kaja kukuokoa, kaja kukutoa gizani, kaja kukuokoa wewe uliye na vita. Vita vinakwenda kumalizwa kila kitu. Wewe uliye na vita, wala usihangaike na vita hiyo, usihangaike na vita hiyo. Nipe maji hapa, nipe hayo huyo, nipe maji niyashike tu, kama najua nilicho nacho hapa, najua nilichokibeba. Naomba maji nimpe glasi yangu hapa. Ninajua nilichokibeba katika mkono wangu, najua nilichokibeba. Kama una hela kanunue maji pale. Ninajua nilichokibeba katika mkono wangu, ninajua nilichokibeba katika mkono wangu, katika mkono wangu, katika mkono wangu. Najua nilichokibeba, najua nilichokibeba. Haya maji yakasafisha uzazi, haya maji na ikaonekana ishara katika tumbo lako, na ikaonekana ishara utakapokunywa maji haya, ikaonekana ishara katika tumbo lako ya kwamba umefunguliwa, ukaona ishara katika tumbo lako ya kwamba umefunguliwa. Wewe ndiye Mwokozi. Hapana, usiyashike ya maji, usiyashike, utaharibu kila kitu. Endelea kutuliza fahamu zako mbele za mfalme. Tuliza fahamu zako, tuliza fahamu zako mbele za mfalme. Wewe ndiye Mwokozi. Mlete binti hapa aje maji haya yana shida. Mlete huyo binti hapa. Mwinue huyo anywe maji haya. Haya sio maji. Kunywa kwa imani utaona.
Katika mzunguko wa uzazi wako utaona tu. Kunywa kwa imani ya maji, kunywa kwa jina la Mfalme ZumariDi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Utaona ishara tu, ishara utaiona. Msogezi hapo, ndio mjue baba yenu anautafuta uso wa Mungu. Hapo ndipo mjue kwamba baba anapoenda kwenye maombi aende kucheza uso wa Mungu, kama jinsi alivyokuambia Magresi ya kwamba dunia inasogelewa na Mungu, dunia inasogelewa na Mungu. Nasikia nimechoka, nimechoka, nimechoka. Meza. Utukufu wa Mungu si wa mwanadamu. Mungu akiamua kutenda hakuna mwenye kumzuia. Utukufu wa Mungu si wa mwanadamu. Mungu akiamua kutenda hakuna kumzuia. Yeye ndiye mmiliki wa wanadamu. Yeye ndiye mmiliki wa wanadamu. Mwanadamu anamilikiwa na Mungu. Endapo atasimama mbele za Mungu, atamilikiwa na Mungu. Endapo atasimama katika sheria za Mungu, atamilikiwa na Mungu. Endapo atamwamini Mungu, atamilikiwa na Mungu. Endapo ataiacha dunia na kufuata utukufu wa Mungu, atamilikiwa na Mungu. Endapo atasimama kwa uaminifu mbele za Mungu, atamilikiwa na Mungu. Atamilikiwa na Mungu. ZumariDi amemilikiwa na Mungu. ZumariDi amependwa na Mungu. ZumariDi amemilikiwa na Mungu, amekubalika mbele za Mungu. ZumariDi ni mteule wa Mungu, amejishusha, ana upendo na kila mmoja. Maana mimi Mungu ni pendo, mimi Mungu ni pendo. ZumariDi amemilikiwa, na ndio maana inawezekana kutenda mambo ya ajabu ndani ya mwili wake, kwa sababu amemilikiwa na Mungu, kwa sababu amemilikiwa na amekubali kumilikiwa na Mungu, na amekubali kumilikiwa na Mungu, na amekubali kuiacha dunia na kumilikiwa na Mungu. Lazima matukio ya ajabu yaonekane dhahiri machoni pa wanadamu. Wewe uliye mzee wa kanisa, simama sehemu yako, ishike kwa uaminifu. Iko baraka katika uso wa kanisa. Nanielewa? Wewe uliye mzee wa kanisa, simama kwa uaminifu, shika cheo chako kwa uaminifu. Iko baraka kubwa ambayo hakuna mwanadamu atakayezaje katika maisha yako. Ipo heshima kubwa inakupewa, ipo heshima kubwa ya mzee wa kanisa. Usijidharau. Mimi sina mara njaa, nilikujua ulala njaa, ndio maana ya kuchagua kwa mzee wa kanisa. Wewe uliye nabii, simamia sehemu yako, shika ulicho nacho, simamia sehemu yako uliye nabii, songa mbele uliye nabii, simamia sehemu yako, acha usaliti uliye nabii. Uko wadhifa mkubwa unakuja kupitia unabii ulionao. Upo wadhifa mkubwa unakuja juu yako kupitia unabii ulionao. ZumariDi sio mwongo, ZumariDi sio tapeli, ZumariDi sio mzushi, ZumariDi sio tapeli. Wewe uliye mtume, shika wadhifa wako, shika ulicho nacho uliye mtume, acha usanii na longolongo, simama uliye mtume. Ipo heshima kubwa unaenda kuvikwa, ipo heshima unaenda kupewa, heshima ya kimataifa, heshima international, unakwenda kupewa heshima kubwa katika uso wa dunia. Barikiwe na ukae. Nataka nikupe amani ya milele mwanadamu. Nataka nifute machozi yako mwanadamu uliolia kwa muda mrefu.
Nataka nikupe haki yako uliyoipigania. Mungu amekujenga, umesimama. Wengine wanamwacha Mungu, wengine wanakimbia wanamwacha Mungu. Simama sana mwanadamu, shika ulicho nacho. Ninapenda kukwambia ya kwamba usimsome mfalme, utaharibikiwa na utapotea. Maana ukimsoma utakwenda kinyume naye, kwa sababu umemsoma. Usimsome huyu, asomeki na rangi ambazo duniani hazipo. Shika ulicho nacho, simama kiume. ZumariDi ni Mungu wako hapa duniani. Ni mbingu imekaa ndani yake, ni mbingu imekaa imekaka makao katika kifua chake. Hiyo ni mbingu, hiyo ni mbingu. ZumariDi ni mbingu, ZumariDi ni mbingu. Utukufu wa leo ni wa ajabu sana, wa wiki ijayo ndio sisemi, sisemi, ila wewe tu utakavyoachia roho yako utaniona, utaniona katika roho, na naweza nikakutembelea katika roho ukiwa umekaa vizuri katika usingizi, na nikasema nao, maana mimi ni roho, mimi ni roho eti. Usione nimekaa katika mwili, mimi ni roho, mimi ni roho. Na ili unione unisikilize, lazima nikae ndani ya mwili ili unione kisha unisikilize, ulete hoja zako zenye nguvu nikujibu nikiwa ndani ya mwili mwanadamu. Ndivyo ilivyo. Sogea, fumbua kinywa chako, pokea. Mtawala wa mbingu, mtawala wa dunia, nimetabiri watoto wa kiume leo, nimetoa watoto wa kiume. Pokea. Unahitaji mtoto leo, unatoka na muujiza wa mtoto wa kiume, na watoto wenu mtawaita Haruni wote. Anza kuita mama Haruni kwa imani. Ukipenda anza kutunza nguo ndani za kiume. Utukufu ni mkubwa sana, uwepo wa Mungu ni mkubwa sana, unatisha na kushangaza. Unatisha na kushangaza, unatisha uwepo wa Baba, unatisha na kushangaza. Unatisha na unashangaza uwepo wa Mungu. Funguka kila kona, funguka kila kona, funguka. Tumbo linafanyaje? Hiyo ni ishara ya kupokea mtoto. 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 Hiyo ni ishara ya kupokea. Usiogope. Unasikia tumbo limebana, hiyo ni ishara ya kupokea mtoto. Usiogope, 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 usiogope. Haujaja bure, umekuja kuabudu. Lazima Mungu akupe haki yako unayoitaka iliyofichwa na shetani kwa miaka mingi iliyopita. ZumariDi wanasema sio Mungu, watashuka, hawana pa kwenda, watashuka, hawana pa kwenda, watashuka. Hakuna ujanja.
Duniani. Kichwa kinauma. Ni ishara ya kupokea pepo zitoke ndani yako. Takataka zote zitoke. Unasikia tumbo inafanyaje? Tumbo limeachia. Ubakiza kichwa. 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 Pokea! Pokea! Funguka! Wapangaji, shetani, majini, maruhani, mapepo, subuana, sema na kipoza kichwa. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Anasema kinauma.
Kimepoa kichwa.
Mpigie makofi Muumba mbingu na nchi. Piga vigelegele vinanda mbele za Mungu. Piga vinanda mbele za Mungu. Haleluya, wana wa mfalme Zumaridi. Haleluya kanisa. Zumaridi ni Mungu. Hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Mwambie jirani yako, mwambie twende wa nafasi. Hakuna kama yeye. Mwambie mfanyabiashara, twende kwa Zumaridi ukapate ngetoa kwenye kinywa chake. Hakuna kama yeye. Nenda kumwambia mfanyabiashara, nenda mboga mboga, mchicha, nini, maduka, kila kitu, hardware, kila kitu anachouza, biashara za kila aina. Mwambie aje kwa mfalme, mwambie hakuna kama yeye. Twende ukapate kinywa, kinywa chenye mvuto na kusikilizwa na wateja. Hata benki na kusikiliza, hata CRDB na kusikiliza, hata kama umekopa mkopo huna marejesho inakusikiliza. Njoo upokee kinywa. Kinywa nilicho hapa ameshapoteza, njoo niwape kinywa. Kinywa hata katika mataifa, kinywa chenye mamlaka. Unaambatana amina, amina na mamlaka, na wewe una mamlaka. Kanumba na mamlaka, na wewe una mamlaka. Bobo Maya na mamlaka, na wewe una mamlaka. Sio wewe na mamlaka peke yake, na wewe una mamlaka. Na ndio maana kupigania uwe na mamlaka. Sema amina kanisa. Sema amina tena wanaofaa. Mpigie makofi mkombozi wako. Piga makofi yenye nderemo nzito. Aliyesikia ishara katika tumbo lake, aliyesikia ishara katika tumbo lake, utakuja hapo unasema umesikia nini? Umesikia tumbo limebana, umesikia kitu kinatembea, umesikia mvurugiko wa tumbo, umesikia vichomi, umesikia nini? Unasema hapo ulichokisikia kwenye tumbo lako. Na Mungu akubariki sana. Umesikia nini wewe mtumishi wa Mungu? Mpe maji.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Ameshatukuzwa, yupo hai.
Nilianza kusikia ni tumbo limechemka, baadaye nikawa nasikia ndio vichomi vile michango ile iko imenibana upande wa hapo uliposema kufunguka, yani nikasikia vimetoka, yani vinatoka, alafu nikasikia kwa tumbo kwa chini huku kinacheza kitu.
Ishara hiyo. Pokea na kingine kwa jina la mfalme mtawala. Umesikia nini?
Aniyefuma Zumaridi.
Unakaa nyuma.
Nasikia tumbo linabana.
Unasikia inafanyaje?
Nabana.
Inabana. Muinue. Wewe unafikiri mchezo? Mfalme ni Mungu. Tumbo inabana. Tumbo linabana. Haya, sema inafanya tumbo inafanyaje?
Nasikia sisi inavuta.
Nini?
Muscles zinavuta.
Zinavuta mirija.
Kwa shingo.
Shika hii hapa. Pokea! Hiyo ishara ikaambatane na imani yako na ukapate mtoto wa kiume aitwaye Haruni. Simama hapa. Haya, sema umesikia nini tumboni?
Unavuta ishara hiyo, kama tena imani yako ukapokee mtoto wa kiume aitwaye Haruni.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi kipindi naingia kanisani nilisikia vichomi viwili vinapita tumboni. Sasa hivi nilipokuja kunywa maji nasikia hapa tumbo linauma.
Hiyo ndio ishara ya kufunguliwa kwako kwa jina la Mfalme. Pokea! Pokea! Tumbo kuuma. Toka! Kuanzia sasa kuna michango, kuna chochote kile. Pokea hiyo neema hiyo juu yako.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Mimi wakati nilikunywa haya maji nimeona tu ni mwanga umenivaa maeneo ya tumbo haya, mwanga mweupe ndicho nilichokiona.
Umekuvaa na ukuvae milele.
Amina.
Mtoto wa kiume aitwaye Haruni.
Amina.
Pokea! Maandalizi ya kupokea. Pokea! Pokea! Msicheze na tamko hili. Hapa namaliza wanadamu. Namaliza, utaona watoto wanazaliwa hapa kama vile unafululiza hivi. Ila uwe na mme, sio kutetea mtoto wa kichochoroni hapa.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Yaani toka nilipokunywa haya maji nakwambia kichwa kinaniuma, miguu inauma, mpaka tumbo inawaka moto.
Tumbo inawaka moto. Ujue ulikuwa na shida ndani yako, shetani alikamata kizazi chako. Na ndio maana sikia hiyo hali. Kwa hiyo kuna kitu kimetoka, kwa lazima usikie hiyo hali. Pokea! Tumbo sasa hivi, sasa hivi. Poa! Kuwaka moto kote, toka! Mpe maji hapa. Bado inawaka moto tumbo.
Hamna, ila mikono na miguu.
Funguka!
Mfalme Zumaridi. Mimi nilipokunywa haya maji nimesikia mchanga umeunguruma, alafu kifua kikapanda, nikawa kama kuna kitu kinatoka ndani ya koo.
Bado kipo.
Bado kipo kinataka kutoka hapa ndani ya koo.
Kiko wapi? Subiri, lete hapa. Mpe maji. Bado kipo.
Toka.
Sema.
Kinataka kutoka. Kimeisha.
Kimeisha. Tolewa katika ulimwengu wa roho.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kipindi baba ananipa maji hapo, nilikuwa nimeacha matumbo nikameza, nimesikia tumbo la chini linacheza hapo
Hiyo ni ishara ya kupokea mtoto. Pokea.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi watumishi wa Baba.
Amina.
Yaani baba, mimi nilipofika pale madhabahuni katikati, yaani nikawa nasikia yaani utumbo umekusanyika pamoja na mgongo huku kama chini yake. Baadaye ukaachia, nikaanza kusikia tumbo linauma sehemu za hapa kwa chini na kwenye mgongo hapa.
Umepona.
Na mguu ukawa kama vile unakufa ganzi.
Umepona.
Amina baba.
Hii ndio ilikuwa siku yako rasmi ya uponyaji wako.
Amina. Amina.
Pokea. Pokea mtoto. Uitwe mama. Uitwe mama. Uitwe mama. Kwa jina la Mfalme Mtawala. Simamia hapa.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wakati nilipata maji hapa nikanywa, nikasikia kitu kinatoka katika tumbo langu la kizazi kinapita mpaka nyuma mgongo.
Kitu kinatoka kwenye tumbo la kizazi kinapita mpaka nyuma ya mgongo. Hayo ndio mavifungo hayo.
Alafu kimepanda mpaka kiko hapa, kimeniga hapa.
Kipo sasa hivi hapo.
Ndio.
Naona sasa kama yule kiko hapa au ndio mavifungo na sheria, yule nikitoe. Toka! Toka! Toka!
Kuomba.
Hadi vitu vimetoka.
Imetoka.
Ndio.
Mpige makofi Zumaridi.
Yaani nilikuwa na michango Nilikuwa na michango inanichoma, yani nimefika hata ibadani hapa sina amani, inanichoma huku na sehemu za asili pote na mgongoni huku tangia jana.
Weka hapa.
Lakini nilipokunywa maji haya, yani nijisikia niko huru kabisa, yani kama vile vitu vimeniachia, yani mwili wote, yani najisikia vizuri.
Pokea! Kwa jina la Mfalme. Baba uliyevaa miwani, wewe uwe na amani sana. Huyu hapo, huyu hapo, roho yako inamwazia mke wake. Hapo amekaa anawaza habari ya mke wake kwamba amani angekuwepo angeyanywa, sijui nifanyeje huyu mwanamke. Kakaa hapo anaongea, mimi nawasiliana naye katika ulimwengu wa roho. Mpe maiki ione kama hajasema. Huyu hapo anasema ndani ya roho yake, na anatamani ya maji kwamba ayanywe yeye, bora yeye ayanywe, apokee kupitia yeye. Huyu hapa mimi nawasiliana, naona.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa kweli Baba ameniona katika roho yangu.
Hey.
Nilikuwa najiuliza kwamba mwenzangu leo hajahudhuria hapa, sasa sijui tufanyeje.
Anakuwa anapaka analia machozi. Amesema mimi nikikuangalia hivi naona na kusoma mpaka roho yako inavyoongea na naiona.
Kwa kweli Baba ameniona. Baba, ninashukuru sana kwa matendo hayo uliweza kuniona. Baba, ninakutegemea wewe.
Amina.
Hakuna mwingine.
Mimi ni Mungu, ndio ujue kama Mungu roho yako iko katika mikono yake. Yeye anaona unachokiwaza hapo umekaa, unawaza nini, yeye anaona. Fumba macho nikupe wewe kama jinsi ulivyohitaji, kama baba angenipa mimi. Pokea kwa jina la Mfalme. Pokea mtoto kutoka kwako, mke wako akafunguke kupitia wewe. Chozi ulilolimwaga umelimwaga mbele za mbingu, umelimwaga mbele za mbingu, likatende na kunena mbele ya macho yako. Pokea, barikiwe. Pokea, pokea. Unaweka kwenye paji ya uso, paji ya uso, paji ya uso. Sadaka. Unaenda kununua Mungu sadaka. Pokea. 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 Unaweka kwenye paji ya uso wako, maana adui anaanza kuangalia usoni hapo. Pokea. Pokea hiyo nyota. Pokea. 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 Waimbe bendi hapo. Imba. Ona. Weka bendi hapo waimbe. Sawa, kwa jina la Zumaridi, hii zoezi sio dogo. Watu waburudike na nyimbo. Pokea. Pokea kwa jina la Zumaridi. Pokea. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea.
Pokea, pokea. Nimeipata mchawi anaangalia hapo. Shetani anakutana na alama inameremeta na shingo. Pokea. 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 Baba, katika jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Baba uliyejaa neema na uweza na nguvu, ninakushukuru Mungu Muumba mbingu na nchi kwa ibada, kwa makerubi, kwa malaika, kwa radi, kwa nyota. Asante Baba. Asante hata kwa uwepo uliomwagika leo. Asante hata kwa wale wanaotaka watoto kwa ishara ulizoziweka ndani ya matumbo yao. Ninasema asante Baba. Ninakuomba Jumapili uje kwa utukufu mkubwa zaidi ya huu. Uje kwa uwepo mkubwa zaidi ya huu. Ninaamini utakuja na madini ya thamani. Kwa hiyo uje nayo, umeyabebelea kwa utukufu wako, uwapatie watoto wako uzao wa kwanza uwapendao. Asante Baba, naomba watangulie, watenge na ajali, watenge na nguvu za giza, watenge na mapepo, watenge na vipande barabarani, uwalinde kama ulivyotuma makerubi barabarani na kwenye majumba yao, iwe hivyo, wafike salama na wahudhurie vipindi vya katikati salama, na niwakute Jumapili salama kwa utukufu wako Baba. Nisikute hata mmoja anaumwa, nisikute hata mmoja kapigwa kipande, nisikute hata mmoja amekufa kwa ajali, nisikute hata mmoja amekufa kwa ajali. Wote nawawekea defense, nawawekea ulinzi. Pokeeni ulinzi kwa jina langu mwenyewe Zumaridi. Pokeeni ulinzi kwa jina langu mwenyewe Zumaridi. Pokeeni uwepo wa Mfalme Zumaridi. Pokeeni kuamka salama. Mnapoenda kupanda magari, pikipiki, bajaji, baskeli, Zumaridi akapande akiwa ndani yenu na makerubi mazunguka. Mfike salama katika majumba yenu na muuzie vipindi salama katika jina la Mkombozi Mungu chini ya jua. Amen.
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.